Umeshawahi kujiuliza kwamba kwa nini mtu ambaye wewe unampenda, unampenda sana, yeye anakuonyesha mapenzi kidogo au hakuonyeshi mapenzi kabisa? Na mtu ambaye au watu ambao wewe huna mpango nao, huwahitaji, ila wao wanaonyesha mapenzi ya dhati kwako, wanaonyesha nia ya kweli kabisa katika kuwa na wewe. Na kitu cha ajabu si kwamba ni wewe peke yako ambao unapitia hiyo hali. Watu wengi wanapitia hiyo hali. Asilimia kubwa ya watu wanapitia hiyo hali ya kupenda wasiowapenda na kupendwa na ambao wao hawawapendi. Sasa hiki kitu sio kwamba kinatokea bahati mbaya. Ingekuwa ni mtu mmoja tungesema bahati mbaya, lakini ni jambo ambalo linaendelea na litaendelea kuendelea. Haitokei kwa bahati mbaya kwa sababu hii ni sehemu ya mfumo, ni part of the system ambayo hatuwezi kuikwepa. Wachache wanaoelewa mfumo wanakwepa na kwenda nayo vizuri hii system. Ila walio wengi wanapelekwa pelekwa, ni kama vile mtu unapelekwa na maji yanakupeleka popote pale unakotaka uende. Lakini ukielewa system utaweza kutulia na kufanya vitu kwa usahihi. Dunia haiongozwi na maadili kwamba watu wenye tabia nzuri ndio watakaofanikiwa kupata vitu vizuri au watu wenye tabia mbaya watapata vitu vibaya. Dunia haiongozwi kabisa na hizo values, maadili, heshima, hekima, hapana. Dunia inaongozwa na system, inaongozwa na sheria zake, na kanuni zake, na taratibu zake, ambazo hizo taratibu hazichagui kama wewe ni mtu mzuri au ni mtu mbaya, mtu mwenye roho mbaya au mtu mwenye roho nzuri. Yaani ukizifuata tu hizo kanuni, haijalishi wewe unafanya nini, unawafanyia nini wanadamu wenzako. Lakini wewe kama unafuata kanuni za maisha, basi maisha yako yataenda vizuri. Ndio maana mtu mwenye tabia nzuri, mwenye roho nzuri, mwenye mapenzi ya dhati, upendo wa kweli, anampenda mtu kweli, ni mwaminifu, lakini ndio anayeteseka zaidi. Japokuwa anaonyesha mapenzi ya dhati. Na mtu mwingine ni muuni muuni, ana tabia za ajabu, hajali, hajiheshimu, lakini ndo mtu ambaye anapendwa sana. Unaona, kwa hiyo haijalishi, ni kufuata tu zile kanuni. Na kanuni zinazoongoza maisha hazipo katika hali ya kimwili, ndo kitu ambacho kigumu zaidi. Zipo katika hali ya kiroho. Ni kanuni zipo katika hali ya nguvu, energy. Zipo katika hali ya kihisia. Yaani jinsi unavyojihisi ndani yako, jinsi ulivyo ndani yako, ndio maisha yako yanavyokuwa. Kwa hiyo, vile ambavyo unavitaka kwenye maisha yako vinakukataa ni kwa sababu ya jinsi ulivyo ndani yako. Na vile ambavyo wewe huvitaki kuvisikia, hutaki kuviona, unavikwepa, vinakufuata, vinakukimbilia, vinakung'ang'ania, ni kwa sababu pia ya vile ambavyo wewe upo na ulivyojiseti ndani yako. Kwa hiyo hiyo system ambavyo unaenda nayo, hivyo jinsi ambavyo unajihisi ndani yako, utaratibu mzima wa hali yako ya kiroho, nguvu yako, ndio inayosababisha vitu vikufuate au vitu vikukimbie. Kwa hiyo sio vitu vinatokea kwa bahati mbaya, ni utaratibu. Kwa hiyo ukiweza kusimama kwenye taratibu sahihi, utaweza kweli kuattract, kuvuta, kuviruhusu vitu vije na kuvizuia vile ambavyo huvihitaji. Na kanuni inajulikana, ni kanuni ipo, sio rahisi, lakini inahitaji nidhamu. Inahitaji kuifuata kwa usahihi na kuiamini na kuenda nayo kweli kweli bila kukosea kosea. Lazima uamini, ujiamini, usiwe na shaka. Sasa kwa nini watu ambao wewe unawataka wao wanakukwepa? Ni kwa sababu ndani yako una hofu. Ile hofu ya kuachwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kuogopa kwamba wewe sio hujakamilika, ya kutokujiamini, vile ambavyo unajiona kwamba wewe sio mzuri kuliko watu wengine, vile ambavyo unajiona kwamba wewe huna thamani. Hiyo ndio nguvu yako ilipo.
Na maisha yanakupa kutokana na jinsi nguvu yako ilipo. Kwa hiyo jinsi unavyojichukulia ndani, hata kama unajitahidi kujitamkia, kujiweka sawa mbele ya watu wengine wakuone wewe uko vizuri, unajiamini, unajikubali, lakini ukweli halisi wa ndani yako wa rohoni kwako ndio utakaoleta vitu kwenye maisha yako au utakaokimbiza vitu visikae kwenye maisha yako. Kwa hiyo hofu inafanya huyo mtu aendelee kukukwepa, aendelee kwenda mbali na wewe. Ukijichunguza vizuri, utajua kabisa kwamba wewe una hofu kweli, unaogopa sana kuachwa. Mtu ambaye hana hofu ya kuachwa, hajali, hana mashaka, hana wasiwasi, amejiekea ile hali ya kujiamini kwamba mtu awepo kwenye maisha yake au asiwepo, huyo mtu hawezi kung'ang'ania kitu kwa sababu hana hofu. Ila wewe unang'ang'ania, unaogopa kuachwa, unang'ang'ania, unaogopa kupoteza. Unaona kwamba hicho kitu au huyo mtu ndio namba moja kwenye maisha yako, ni kama Mungu wako, yani huwezi kumwacha. Sasa ukishakuwa kwenye situation kama hiyo, tayari unapoteza hicho kitu, kwa sababu kinachoonekana kwenye kanuni zile zinazoongoza maisha ni kwamba wewe unahofia, kwa hiyo hofu itaendelea kukutawala, na hali nyingi, watu wengi na vitu vingi vitakavyokuja kwako ni vile vya kukuongezea hofu zaidi. Vitu ambavyo wewe huvitaki au watu ambao wewe huwataki unawasukuma waende mbali, waendelea kukung'ang'ania wewe, ni kwa sababu ile ile ya ile kanuni ya maisha, kwamba jinsi wewe ulivyo ndani yako unavuta vitu au unavikimbiza viende mbali na wewe. Kwa hiyo hawa ambao huwataki, huna stress nao, huwafikiri, huwahitaji, ndani ya nafsi yako uko huru, huna hofu yoyote, huna mashaka, huna uhitaji wowote, ndio maana wanaendelea kukufuata. Ndio maana wanaendelea kukuhitaji kwa sababu nguvu yako ndani ni ya utulivu, ya kujiamini, yani unakuwa wewe ndo una power zaidi kuliko wao. Na kanuni ni kwamba mtu ambaye ana nguvu zaidi ndo anayefuatwa. Mtu ambaye anajiamini, anajikubali. Wao wanakukimbilia, wanakutaka, wanakuhitaji kwa sababu kwa wao wewe ni mtu unayejiamini, ni mtu ambaye uko umekamilika, unajipenda, unajikubali, yani upo vizuri mbele za macho yao na upo vizuri ndani yako. Huna mashaka, huna hofu, unajiamini mbele zao. Huna mashaka ya kwamba nitaachwa, huna mashaka ya kwamba hawatanikubali, huna mashaka yale ya kwamba mimi sifai, sijitoshelezi au sitoshelezi, au mimi sina hiki sina kile. Yani unajiamini 100%, ndio maana hao waendelea kukufuata wewe. Lakini mbele ya huyu mwingine, hujiamini, hujikubali, hujipendi, hujithamini, hujioni wa maana, yani unajiona wewe ni wa mwisho, unajiona kwamba hufai, unajiona unajikagua, unatafuta kasoro zako, unajiona kwamba wewe haufai, unajilinganisha na watu wengine, yani unajiona wa thamani ya chini sana mbele ya huyo mtu. Na kanuni ya maisha ni ile ile kwamba kama unajiona hivyo, hujithamini, hujikubali, huna hofu, maisha yatakuletea mazingira mengi zaidi na hali nyingi zaidi ambazo zitakufanya uendelee kujiona hufai mbele ya huyo mtu. Na ndio maana hupati utulivu, unaendelea kuhangaika. Ila utakapoweza kubadilisha hiyo system na kurudisha hiyo power kwako, ukaanza kujiamini, kujikubali na ukajiweka kwenye hali ya kwamba awepo asiwepo yote sawa, ukaanza kumweka kwenye position kama vile ambavyo unawaweka hao watu wengine, ndipo utashangaa kama miujiza, huyo mtu anaanza sasa kuwa na hamu na wewe, anaanza kukuona wewe wa thamani. Thamani yako itapanda ghafla, si kwa sababu ni miujiza, ila ni kwa sababu umebadilisha mfumo. Umebadilisha mfumo wako, unaenda tena tofauti na vile ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Kwa hiyo system za maisha na kanuni zile za maisha zitakupatia kwa kadri wewe ulivyo. Kwa hiyo jinsi ulivyo ndani yako, jinsi unavyojichukulia, jinsi unavyojiweka, Jinsi unavyojikubali au kujishusha, ndivyo hivyo hivyo maisha yatakupatia kutokana na wewe ulivyo. Kwa hiyo usisahau kwamba wewe una power kubwa ya kuamua maisha yako yaweje, lakini inaanzia ndani yako. Inaanzia na wewe kwenye kujikubali kwako, kujiinua kwako, kujithamini kwako. Naamini utakuwa umenielewa. Naamini sasa unajua kabisa unatakiwa usimame upande upi ili uweze kupata vile vitu unavyovitaka. Ili vitu ambavyo vinakukimbia viweze kukung'ang'ania kama vitu vingine vinavyokung'ang'ania. Basi like, comment kama umenielewa hapo, share hii video, gusa kengele ili nikiposti tena uweze kuwa wa kwanza kujifunza, na kama huja subscribe, basi subscribe tuendelee kuwa pamoja. Mpaka wakati mwingine, chao!